Kwa miaka kama miwili iliyopita, jina la Marioo hapa nchini Tanzania limekuwa likizidi kukua zaidi na ni miongoni mwa wasanii waliotengeneza hits nyingi sana tangu waanze muziki. Japo huko nyuma amepitia msoto mkali sana, lakini kuna muda tuseme miaka kama miwili iliyopita Marioo amefanya vizuri sana kwa hapa nchini Tanzania. Lakini sasa hivi jina lake pia limeanza kuvuka boda, na hii ni baada ya kumshirikisha Sho Madjozi pamoja na Bontle Smith katika wimbo uitwao Mama Amina, style ya amapiano ambayo inashika kwa kasi sana sasa hivi barani Afrika. Sasa huu ni wimbo ambao umemfikisha Marioo katika sehemu ambayo hakuwa amefika na nyimbo zake za zamani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba huu umekuwa ni uamuzi mzuri sana kwake kufanya staili hii, kwa sababu amevuka boda vizuri sana na South Africa. Wimbo huu wanauelewa tayari na unazidi kwenda mbali zaidi. Miongoni mwa watu ambao wameuelewa, ambao walikuwa hawafahamu huu wimbo, ni Cassper Nyovest. Cassper Nyovest yupo Tanzania, amekuja, amekwisha fanya show usiku wa kuamkia leo, alikuwa Elements, lakini juzi alikuwa pale Club Maison na ametumbuiza pale nyomi kama lote. Kwa hiyo kuna clip moja ambayo Marioo amepost mwenyewe ambayo inamuonesha Cassper Nyovest akiwa na DJ ambaye anaucheza huu wimbo. Amepata mizuka vibaya sana Cassper mpaka naye mwenyewe akajifanya DJ pale na kuanza kucheza. Sasa hii ni clip ambayo Marioo ameshare na kuandika Happy New Year my people, akaweka hizo emoji za kushukuru, asante kwa upendo, hashtag Mama Amina goma la mwaka, akamtag pia Cassper Nyovest pamoja na Sho Madjozi, bila kumsahau Bontle Smith ambaye ni South Africa mwingine alishirikishwa katika ngoma hii. Hebu isikilize na mtazame Cassper Nyovest alivyokuwa na mzuka kusikiliza huu wimbo ambao kiukweli ni wimbo ambao kwa mwaka huu 2021 utamfikisha Marioo sehemu ya mbali zaidi, na kwa mara ya kwanza amepata ngoma ya kimataifa itakayoongeza fanbase yake beyond Tanzania. Hebu mtazame Cassper alivyodata na Mama Amina.